Moja kwa moja ni kutoka ndani ya kijiji cha MSOMERA, eneo ambalo ndilo makazi mapya ya wakazi wenyeji wa eneo la hifadhi ya Ngorongoro, ambao kwa hiari yao wenyewe walihama kutoka eneo lile kufika hapa kupisha shughuli mbalimbali za uhifadhi. Imekuwa ni muda kidogo tangu sijawatembelea hawa rafiki zangu wa MSOMERA, na leo nimekuja kuwatembelea, na hapa tupo moja kwa moja kutoka katika shule ya msingi Samia Suluhu Hassan. Watoto hawa ni wa jamii ya kifugaji. Maendeleo yakoje?
Watoto wameongezeka. Mwanzoni wakati ulipokuja walikuwa ni watoto 280, lakini sasa hivi wamefika watoto 883. Lakini pia wakati ulipokuja miundombinu ya TEHAMA ilikuwa bado haijakamilika, lakini sasa hivi miundombinu ya TEHAMA iko safi. Tuna chumba kizuri cha TEHAMA ambacho pia tumefadhiliwa na watu ya UCSAF.
Hali kwa sasa katika kijiji cha mfano cha MSOMERA ni nzuri. Huduma zote muhimu za kijamii katika kijiji cha MSOMERA zinapatikana na zinapatikana kwa uhakika kabisa. Hata zile huduma ambazo mwanzoni hazikuwepo, kwa mfano ustawi wa jamii, maendeleo ya jamii, tumepata maofisa zaidi ya 12, ma field officer wako MSOMERA kule kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanawasaidia wananchi waliohamia pale kuintegrate, kuweza kuishi vizuri na wale wengine, na kama wana changamoto zozote kuwasaidia kuzitatua kwa haraka.
Kwa maana kwamba leo tuna ardhi tunamiliki, tuna maeneo ya kulima, tuna uhuru wa kufanya shughuli za ujenzi. Kule hatukuwa nazo vitu kama hivi, hatukuwa na sehemu ya kulima, hatuwezi kujenga, hata kutafuta kuni tu ya kupikia ni kazi, ni shida.
Hapa maisha yakoje?
Mazuri kwa sasa, na hakuna masharti, hakuna kukamatwa, hakuna kukimbizwa. Ukiwa na kapikipiki kako uko huru, ukiwa na kagari kako uko huru. Wakati wa kutembea hauna mkataba, ni wakati wote unaingia tu.
Sasa hivi tunaanza kujua kulima, tunapanda kila aina ya mimea na inastawi. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hayo yote, na tunamshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutuweka huru.
Asimze Telele, hodi hodi bwana.
Karibu bwana.
Mnaendeleaje MSOMERA?
Karibu bwana Kadoshi.
Naona
Karibu sana, siku nyingi hatujaonana rafiki yangu.
Nashukuru, mnaendeleaje?
Tunaendelea vizuri. Karibu sana.
Asante, habari ya MSOMERA?
Kwema.
Mambo vipi?
Kama unavyoona. Kabisa.
Naona unang'aa.
Angalia huku, angalia mahindi huku, angalia majani ya mifugo huko, angalia huku. Tumefika. Nyumba hii bwana, baada ya kuwa nimefika hapa nikakuta nyumba ambazo tumejengewa na serikali ni nyumba nzuri, lakini ndogo kwa heshima ya kwangu mimi kama kiongozi, kama unavyonielezea hivyo kwamba nimeshika nyadhifa mbalimbali, nina vitu vingi kidogo ambavyo sasa nimekosa mahali pa kuweka. Nikasema tangu naondoka kule, baada ya kuona hizi nyumba, nikasema hizi nyumba za serikali itafika mahali nitakuja kuachia vijana wangu watakaotoka Ngorongoro kuja huku, lakini kwa mimi mwenyewe lazima nijenge nyumba ambayo inaendana na wadhifa wangu ambao nimefanya katika taifa hili, na ndicho unachokiona sasa.
Na ninaambiwa hata mafundi umetoa daa.
Ya, mafundi, kuna mafundi wa rangi, kuna mafundi wa tiles, kuna mafundi wa kupandisha hizi msausi unazoziona, kuna wanakuja wanamaliza kazi zao wanaondoka, wamebaki wawili wa rangi tu.
Lakini hii yote inaonyesha kwamba hata nguvu ya pesa ipo.
Ya, ninayo. Nimejipanga vizuri na mama kanichochea, kwa kweli tumejipanga.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.